Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku ya leo napoanza kuendelea na somo hili ambalo utalisikiliza katika siku ya leo. Basi kama unaniangalia, naomba tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru tena Bwana kwa ajili ya ndugu mtazamaji anayenitazama na kunisikiliza tena kwa mara nyingine kupitia studio za Promover. Mungu, naomba ukapate kumbariki, awe anaendesha gari au yuko ofisini au yuko nyumbani amekaa au amelala au anaendelea na majukumu yake ya hapa na pale shambani. Mungu ukapate kumkumbuka na kumbariki katika jina la Yesu. Naomba neema yako na uwepo wako kashuke juu ya maisha yake. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa peke yako unaweza. Asante Bwana kwa kuwa pekee unaweza. Nabariki jina lako kwa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mpenzi mtazamaji wa Promover TV, karibu tena katika siku ya leo yenye baraka kabisa ambayo Bwana ametupa. Kwanza nichukue nafasi hii kujitambulisha jina langu. Kwa majina yangu naitwa Josephat Robert Magumba, ni askofu na daktari wa neno la Mungu. Nishukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wa Promover TV Jacktan Msafiri, daktari, Mungu akubariki sana. Lakini mshukuru pia mkurugenzi mwenza Eric Audax kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya, hakika hasa kuufikisha ujumbe wa Mungu katika maeneo mbalimbali. Niwashukuru watazamaji wangu wote ambao wamekuwa bega kwa bega na mimi. Hakika niwashukuru sana, Mungu awabariki kwa kuendelea kujifunza masomo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiendelea nayo hapa Promover TV. Mungu akubariki ni sana watazamaji wangu kwa kazi nzuri. Leo nataka kuzungumza na wewe kitu kingine tena kwa mara nyingine. Mara nyingi masomo yangu mimi yamejikita sana kwenye upande wa kufunguliwa, deliverance. Hayo ndio masomo yangu sana ambayo Mungu alinipa, maana kulikuwa na changamoto nyingi ambazo naziona kwa watu. Bwana akanifundisha masomo ya kuwafungua, masomo ya kuwaelekeza watu namna gani wanaweza wakafanya katika maisha yao na wakafika mbali. Somo lingine nilifundisha kwa habari ya maagano, kuvunja maagano, na watu wengi walinipigia simu na tukaweza kuomba nao, na wengi wamepiga simu pia kwamba wanaendelea vizuri kabisa. Nikafundisha somo jingine la habari ya vifungo vya kiuchumi, watu walipiga simu, na kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kuwasaidia watu na mambo yao yanaenda vizuri. Fundisha somo jingine kuhusu maagano ya kimahusiano, namna gani ambavyo watu wanaingia kwenye mahusiano na wanaweka maagano. Hilo lilikuwa somo ambalo watu wengi walipiga sana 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 sana. Watu wengi walikuwa kwenye shida kubwa, lakini nashukuru Mungu kwa neema niliweza kufanya nao maombi na leo wanaendelea vizuri. Mungu ni mwema. Mimi kila napoomba, yani wanaamini kwamba Mungu amesikia na Mungu ametenda. Na hivyo ndivyo Mungu ambavyo amekuwa akifanya. Kwa nini nafundisha sana masomo ya maagano? Mimi nilizaliwa katika familia ambayo kwa kweli ilikuwa imejaa, haikumjua Mungu, ilikuwa imejaa mambo ya maagano, mambo ya uganga, mambo ya kutambikia. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi kutokana na familia niliyolelewa. Na hata nilipokuja kusoma kwenye maandiko matakatifu ya kuona kwamba watu wengi sana wanapookoka wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji yani waingie kwenye wokovu ulio kamili. Kwa hiyo sasa ninaona ni vizuri kwenda kujifunza hasa masomo haya ya maagano ili watu waweze kufunguliwa. Haijalishi uko wapi. Unaweza kuwa unaenda kanisani lakini bado uko umefungwa. Umefungwa na ndoto za ajabu, umefungwa na mambo ya mahusiano kama nilivyoelekeza. Unaenda kanisani lakini bado una vifungo vya kila aina. Lakini Mungu amenipa neema hiyo sasa mimi kuleta ujumbe mbalimbali kwa ajili ya kukusaidia katika maisha yako. Leo nataka nifunze kuhusu kutunza harufu na ladha yako. Mtazamaji anaweza akajiuliza swali, harufu, ladha tena inatoka wapi? Lakini naomba uendane na mimi tu, unapoendelea kunisikiliza utaweza kuelewa. Ladha ni nini? Ladha Ni ile hali ya kitu kuwa kizuri, kukitamani, kukila, kwa sababu ya ladha. Kwa lugha nyingine, ladha ni ile hali ya kitu unavyo, kwa mfano kama chakula kikiwa na ladha nzuri utatamani kwenda kukila ili uendelee kufurahia. Yaani bila ladha, kwa lugha nyingine, kwamba huwezi kufurahia chakula cha aina yoyote ile. Harufu ni nini? Harufu ni harufu kama harufu tu. Sasa kwa nazungumzia harufu leo, nataka kujifunza namna gani sasa unaweza kutunza hiyo ladha yako. Yaani maana yake ladha ndio kitu pekee yake ambacho kinakufanya uweze kupendwa. Kwa mfano, kama ni mwanamke umeolewa, ladha ikiisha, haimaanishi ladha ya kufanya mambo ya ngono, lakini tu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ladha ndani ya mtu, ladha yako ile unaozaliwa nayo. Na harufu pia hivyo hivyo, harufu ni ile unaozaliwa nayo. Wakati una mtoto anapozaliwa huwa na harufu yake, na kila mwanadamu ana harufu yake. Harufu ya kwako inaweza isiwe harufu yangu mimi. Kwa hiyo sasa hiyo harufu ambayo unazaliwa nayo inapaswa kutunzwa. Huwa Mungu ndani ya ile harufu yako au ndani ya ile ladha yako huwa ndo kuna baraka yako Mungu ameikusudia katika maisha yako. Sasa kabla ya kuendelea, naomba tusome maandiko matakatifu, kitabu kile cha Yeremia sura ya 48 na ule mstari wa 11, ili mpenzi mtazamaji aweze kunielewa vizuri. Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya hasira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Mstari wa 12, basi tazama siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea wamiminao, nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo ndani, vilivyo vyomboni mwake, na kuzivunja chupa zake vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Penzi mtazamaji, tumesoma ndio kitabu cha Yeremia ile sura ya 48 mstari wa 11 kwamba Moabu anastarehe, anakaa katika sila yake. Maana yake Moabu huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amestarehe. Sasa anasema kwamba kwa kuwa amekaa katika sila yake, hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kwenye chombo kingine, kwa harufu yake na ladha yake vinakaa. Maana yake nini? Kumbe kuna harufu unaozaliwa nayo tangu tu ulipoamini, ulipozaliwa, ulizaliwa na harufu yako, na ile harufu ndo matokeo yako chanya au kwa mabaya. Kwa hiyo kama harufu yako ikiharibiwa, au ladha yako ikiharibiwa, ikawa katika hali fulani ambayo sio yenyewe, maana yake unaingia kwenye matatizo. Kuna watu waliingia kwenye ndoa wanapendwa na wake na ume zao. Kuna watu waliingia kwenye ndoa wanapendwa na wake zao. Kuna watu waliingia kwenye biashara wakawa partners, wakafanya kazi na watu, lakini unashangaa ghafla tu huyo mtu anakuchukia, anageuka kuwa adui. Kama ni mme anakuchukia, au anahama nyumbani kabisa, anatoka. Au kuna wakati mwingine anakuambia kwamba humu ndani nasikia kama kuna harufu. Ukishafanywa vile vitendo katika ulimwengu wa roho, maana yake wewe umemiminwa. Na baada ya kumiminwa kutoka kwenye chombo kimoja kwenda kwenye chombo kingine, maana yake sasa ile ladha yako sasa, ile uliozaliwa nayo na ile harufu ulivyozaliwa navyo vinaondoka katika maisha yako. Ile harufu, ile ladha inapokuwa imeondoka, unajigundua tu. Utagunduaje kwamba ladha yako iliondoka? Utaanza kuona maisha yako yanaanza kubadilika. Watu walikuwa nakupenda, baadaye watu wanaanza kuwa nakuchukia. Na ukiangalia, kwa nini mtu amenichukia? Kama ni mfanyabiashara mwenzio anakuchukia, kama ni mfanyakazi mwenzio anakuchukia. Au unaingia ofisini unashangaa yule mtu anaondoka, watu wanaondoka ofisini, au ukiingia watu wanatoka. Nini kimetokea? Ladha yako imeharibiwa. Shetani ni mwerevu sana kuliko watu wanavyofikiria. Anapotaka kuharibu maisha ya mtu, anamimina kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako ulichozaliwa nacho. Wengine ukiita kuwa ni nyota, kwamba kila mwanadamu azaliwa na nyota yake, lakini Hiyo nyota sasa, unapozaliwa tu wanaiba ile nyota yako. Inategemea, ndio maana wanasema wakati unapozaliwa nani alikupokea katika mikono yake. Wakati mwingine anakupokea mtu ambaye sio mzuri, anaweza kupokea mtu mchawi au mganga. Anapokupokea tu moja kwa moja unashangaa kama kuna kitu kizuri juu ya maisha yako kinanyofolewa kile kitu. Kinaponyofolewa kile kitu, unakuwa au mtoto wako anakuwa, lakini hana matokeo. Ndio maana nawaambia watu mara nyingi tunapaswa kuombea sana uzao wetu ili kuhakikisha kwamba uzao wetu unaishi katika neema ile ambayo Mungu alikusudia. Mungu kila mmoja amemdesign kwa namna moja au nyingine. Kila mmoja ana kitu ambacho Mungu anataka kupitia hicho kitu aweze kufanikiwa. Sasa unapomiminwa sasa, au ile nyota yako inapoondolewa, unabaki kuwa kasha. Unatembea lakini hakuna mtu anayekupenda tena. Kuna watu nazungumza nao hapa, wananiangalia hapa Promover TV, wakati wakiwa wadogo walikuwa wanapendwa sana. Yaani kuna mtu mmoja niwahi kuongea naye akaniambia wakati akiwa binti wa miaka kama 15 alikuwa anapendwa sana kila mtu na watu walikuwa wanamtabiria mambo makubwa. Lakini ghafla binivu akajikuta amekuwa mtu wa kuchukiwa na kila mtu. Hakuna tena anayempenda, hata wanaume kuja kumwoa hakuna tena. Sasa wakati anahangaika akajiuliza, ikapita miaka mingi ndo nikaja nikakutana naye katika shughuli zangu za kitumishi, na kukutana naye. Nilipokutana naye akanieleza, mimi baba, kuna kitu huwa sikielewi. Wakati nilikuwa ni binti mdogo nilikuwa napendwa sana na watu walikuwa wananitabiria mambo makubwa, hata shuleni nilikuwa nafanya vizuri, lakini ghafla binivu nilijikuta watu wananichukia, hakuna anayenipenda tena. Basi wakati tunaomba, nilipokuwa namuombea, akaonyeshwa yeye mwenyewe kwamba anatoka kwenye kaburi, anazuka kwenye kaburi na yuko ndani ya kanisa. Tulipomaliza maombi akaniambia, mchungaji, mimi nimeota, nimejiona niko kwenye kaburi na hakuna mtu aliyekuwa anampa kazi hata mmoja. Hakuna kabisa wa kumpa kazi. Yaani kila akienda kwenye kanisa, kwa mtu mzima sasa, akienda kila mahali, akienda nikikaa siku mbili anafukuzwa. Yaani hakuna mtu anayempenda tena. Kumbe alimiminwa yule mtu. Dada alikuwa mzuri sana, akamiminwa akaharibu. Maanake vile vitu ambavyo vilikuwa ndani yake ambavyo vingemfanya watu wampende. Kila mwanadamu ana vitu ambavyo watu wanafanya wakupende, watu wakupe big up. Nyota yako inang'aa, kila mmoja anatamani. Ikishamiminwa ile nyota, ladha yako inaondolewa. Sasa una perfume. Mtazamaji wangu, nikutolea mfano labda wa perfume. Una perfume, ni perfume inanukia vizuri. Ghafla ukaenda kwenye upepo ukaipuliza hivi. Baada ya kuipuliza utashangaa ule moshi utaenda juu ule, tayari utashangaa kwamba ile harufu baada ya muda fulani inakata. Maana yake kwamba imeondolewa kwenye ladha yake ile ya kwanza. Au unaweza kuwa na mafuta umejipaka haya mafuta ya kujipaka haya, ghafla binivu unaacha kuyafunika. Unapoacha kuyafunika ule mfuniko, yale mafuta yanapoteza ile nini, harufu yake. Ndivyo ambavyo Mungu shetani anafanya katika maisha ya wanadamu wengi ambao hawajielewi. Anawamimina, akishawamimina wanapoteza harufu yao, wanapoteza ladha yao. Nitolee mfano labda wa mtoto mdogo akiwa amezaliwa. Mtoto mdogo akiwa amezaliwa huwa hawezi kuona kwa siku za mwanzoni zile, lakini baada ya muda fulani huwa anatumia harufu. Mama yake akija ana sense kupitia harufu ile. Anapo sense kupitia ile harufu, tayari anajua ni mama yangu. Kwa ndio hivi inavyotokea. Hata wanavyozungumza hivi na watu labda kwenye ndoa, kila mwanamke anajua harufu ya mume wake. Hata nguo, kama mwanamume ameenda amefanya mambo ya ajabu ajabu, kwa mwanamke ambaye yuko makini utashangaa zile nguo akisikia ile harufu anasema hii harufu sio ya mume wangu, ulikuwa umeenda wapi? Maana yake umeingiza harufu nyingine. Kila mwanadamu ana harufu yake na harufu hazifanani. Harufu ya kwako mpenzi mtazamaji unaniangalia sio harufu ile ya kwangu au harufu ya mtu mwingine. Kwa hiyo harufu ile shetani akifanya anaiharibu ile harufu yako, harufu nzuri yenye kupendeza, harufu ambayo ilikuwa na mvuto na ladha yako vinamiminwa, kwa unabaki kasha. Anasema mstari wa 12 hapa, anasema hivi, mpenzi mtazamaji nisikize vizuri. Anasema hivi, basi tazama siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea miminao, nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo vyomboni mwake na kuzivunja chupa zake vipande vipande.
Kwa hapo tunaona mstari wa 12 kwamba Mungu anamwambia kwa ataleta wamiminao. Wamiminao ni akina nani? Wanaomimina maisha ya watu kuyafanya yaharibike, moja ni wachawi. Wachawi wanapogundua kwamba kuna kitu cha ziada juu yako, wanamimina vile vitu vilivyomo ndani yako. Ndio maana sasa unashangaa kwamba ulikuwa unapendwa, haupendwi tena. Nini kinatokea? Umemiminwa. Umetolewa kwenye asili yako. Unabaki tu mtu kama kasha. Ukishatoa kwa mfano chupa yenye maji, ukamimina yale maji, ikabaki ile chupa. Maana yake inabaki kuwa chupa ya maji, lakini maji hayamo. Ndivyo inavyobaki hata kwa mtu. Kwa mfano mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na upako, upako akauchezea, ule upako una tabia ya kuondoka. Ule upako ukishaondoka, maana yake upako umeondoka ndani yako. Alafu unabaki kuwa tu mtu. Hata kama utakuwa unajifariji. Kwa mfano, kwa maandiko tunamwona mtumishi wa Mungu Sauli. Sauli alitiwa mafuta na Samueli. Na alipokosea mafuta yale yaliondoka juu yake. Yakahamia kwa Daudi mfalme. Ndipo watu wengi pia ambao wamemiminwa, wameondolewa asili yao, wakaharibiwa nyota zao, wakaharibiwa harufu zao, wakaharibiwa ladha zao, wakabaki tu kuwa ni watu wa kawaida. Mpenzi mtazamaji unayeniangalia, unayenisikiliza, we kwenye gari lako, we kwenye duka lako, we nyumbani kwako, angalia mambo yaliyokutokea. Ulikuwa mtu unayependwa sana, lakini siku hizi unaona mambo yamebadilika sana. Unaona mambo haendi sawa. Kumbe kuna watu waliohusika kukumimina. Nimesema namba moja ni wachawi. Kwa nini nasema wachawi? Wachawi wana tabia moja ya kuona kilichomo ndani ya mtu. Ndio maana kuna watu wasoma nyota. Wasoma nyota, ukiweka kiganja chako namna hii, anaona kila kitu ulichonacho. Anaweza kugundua kwamba wewe una nyota nzuri yenye mafanikio makubwa, yenye baraka kubwa, akaamua kuiharibu ile nyota yako, akatafuta namna ya kuimimina. Kwa namba moja watu ambao wanaharibu, wanamimina watu na kuharibu harufu zao ni wachawi. Unabaki tu kwa ni mtu wa kawaida. Nimeona watoto ambao walikuwa wanapendwa, walikuwa watoto wenye kutarajiwa kama ngekuja kufanya mambo makubwa. Ghafla bin mtoto yule anakuwa mtu wa kawaida. Unajaribu kufanya hiki akiendi, kumbe umeshamiminwa, kumbe ni kasha. Hamna mtu anaweza kufanikiwa pasipokuwa na harufu yake ya asili na ladha yake ile ya kwanza. Kwa ladha yako ya kwanza inapopotea, jua moja kwa moja umemiminwa, umeharibiwa kwenye maisha yako. Kwa namba moja wanaomimina watu ni nini? Ni wachawi. Namba mbili ni waganga. Kwani tunasema waganga? Waganga huwa tunasema ni wachawi walio advance, walioendelea, lakini ni wale wale wanafanya kazi kwenye kampuni moja, japokuwa wanaingia shift tofauti tofauti. Wachawi mara nyingi wanaingia usiku, waganga wanafanya kazi hata mchana. Lakini waganga nao pia wanaweza kuhusika. Kwa mfano, mtu akienda kwa waganga wa kienyeji, akachukua lile jina lako akalitaja kwa mganga kwenye madhabahu za kishetani, au jina lako likachukuliwa likaandikwa, likawekwa kwenye chupa, likaandikwa kwenda kushoto, tayari maana yake analeta inawekwa dawa lile jina, linamiminwa lile jina, na tayari utashangaa tu mambo yako ghafla yanaanza kuharibika kwa sababu umemiminwa. Kwa mpenzi mtazamaji, iko neema ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayerejesha. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu, Mungu ni Mungu anayerejesha. Anasema kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 kwamba nami nitakurejeshea miaka yako iliyoliwa na madumadu na tunutu na nzige na palale. Kwa hiyo kama kuna kitu kiliharibiwa, bado Mungu anaweza kurekebisha tena. Kama kuna kitu kilienda isivyo, bado Mungu ana neema ya kukurudisha tena kwenye hali yako ya kawaida. Maombi yana nguvu ya kumrejesha mtu kwenye hali yake ya kawaida, hata kama ulimiminwa, hata kama ukoo uliharibu. Na mara nyingi Yesu alisema hivi, maadui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Maana yake ni nini? Watu wa nyumbani mwako ni akina nani? Watu wa nyumbani mwako wamegawanyika katika makundi matatu. Mmoja ni wale wa familia yako uliozaliwa nao, mashangazi, wajomba, mama wadogo, mama wakubwa. Hao ndio hutumiwa na adui kuiharibu maisha ya mtu. Asiyekujua ni ngumu sana kukuharibia maisha yako kwa sababu hukujui. Lakini yule anayekujua rahisi sana, kwa sababu anakujua ulizaliwa na nani, au kaka yao, au mama yao mdogo, au shangazi yao, Anakujua vizuri. Kwa watu wa kwanza wanaohusika kuharibu maisha ya watu, mara nyingi ni watu wa kwenye familia, kama nilivyowataja namna hiyo. Lakini watu wengine ambao ni wa nyumbani wako ni marafiki, wala ambao wanakuzunguka. Watu wengi wameharibiwa maisha yao na marafiki. Kwenye Biblia tunaona kuna binti anaitwa Dina, mtoto wa Yakobo. Alienda kuona mji, kutazama. Alipokuwa ameenda, alikutana marafiki watu wenyeji wa mji, wakatengeneza urafiki na akampeleka nyumbani mwake. Alipoenda kule, alibakwa yule binti. Maana yake alipata marafiki ambao hawakuwa wazuri. Unaweza kuwa unazungukwa na marafiki, umeshawasimulia stori zako zote, mwisho wa siku wanakuja kugeuka kuharibu maisha yako. Ni vizuri kuchagua marafiki, ujiridhishe kwamba rafiki yangu ni mwema na hawezi kuniletea madhara ya aina yoyote ile. Usipochagua marafiki ambao ni wema, wataharibu maisha yako. Wanaweza kutumika kuharibu nyota yako ya ndoa, kuharibu nyota yako ya mafanikio, kuharibu nyota yako ya kila kitu unachokigusa kwenye maisha yako. Hao ni marafiki wa karibu na wewe, mtu ambaye umemwamini, moyo wako umeutoa kwake, umemweleza kila kitu katika maisha yako, and then anakuja anageuka, anakugeuka, anaanza kukuharibia. Kuna marafiki wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaona wewe nyota yako iko juu, wanaona kwamba wewe unaenda mbali, maana harufu yako iko sharp, harufu yako iko vizuri, ladha yako iko vizuri, kila mmoja anakuongelea wewe. Wanasema tutamkomeshaje huyu? Wanatafuta namna ya kukuangamiza kupitia waganga wa kienyeji na wachawi. Hao ni marafiki. Marafiki wameharibu maisha ya watu sana. Marafiki wamefanya maisha ya watu yaende vibaya. Nazungumza na mtu ambaye ananitazama, maisha yako yaliharibiwa na marafiki zako, na baada ya kugundua kwamba wanakuharibia maisha yako, wakugeuka kuwa maadui. Mara nyingi wanapenda kusema hakuna urafiki hakuna uadui usioanza na urafiki. Kila uadui ukifuatilia, watu hawa waliwahi kuwa marafiki wa karibu. Kwa siri za huyu anazijua huyu, na siri za huyu anazijua huyu hapa. Kwa marafiki ni watu wabaya, wanaweza kuharibu maisha yako wakayafanya yawe sivyo. Hiyo ndo maana ya kumiminwa. Wakamimina maisha yako, wakayaharibu kabisa completely. Ukaanza kuhangaika, ukaanza kustruggle. Nazungumza mtazamaji ambaye ana struggle, anahangaika, no way out. Ulikuwa mtu ambaye una ndoto kubwa, lakini ghafla ndoto zako zimemwagwa. Watu wamezimimina zile ndoto zako. Hawazi tena mawazo makubwa kama ulivyokuwa unawaza. Hufikirii tena namna ya kutenda ili uweze kufika mbali kule ambako Mungu anataka ufike. Umedumaa. Ulikuwa na watoto wako wazuri, wanafanya vizuri shuleni, ghafla binibu umeshangaa watoto wameporomoka. Matokeo unashangaa alivyokuwa akifanya mara ya kwanza na sasa hivi ni tofauti. Amemiminwa mtoto wako. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafanya maombi na mtu mmoja kanisani, binti wa darasa la 5. Nilipokuwa nikimwombea, ghafla yule binti alipokuja akaanguka na mapepo. Alipoanguka nikaanza kumwombea. Baada ya kumwombea pepo akapiga kelele. Tukaenda kuomba, kwenda kuomba na watu wengine nilikuwa nao pia tuwasaidiana. Ghafla binivu yule binti akazinduka. Alipozinduka akaanza kusema watu walioharibu maisha yake. Na ilikuwa jioni yapata saa 11. Binti anaomba nguo za shule. Anasema nipelekeni shuleni mimi. Tunamuuliza kwamba shuleni kwani hapa ni wapi? Hata sielewi ni wapi. Nipelekeni shuleni nikasome. Na alikuwa amekataa shule. Maana yake kumbe tulirejesha ile nafsi iliyokuwa imeibiwa. Kumbe kuna watu wanaweza karibu maisha yako yakamiminwa kabisa, hao marafiki wakaharibu maisha yako, ukabaki kuwa mtu wa kawaida. Leo na habari njema kwa ajili ya maisha yako. Penzi mtazamaji unayenitazama kupitia studio hii za Promover TV, elewa haya maneno ninayokuambia. Jichunguze, angalia ndugu zako, angalia jamaa zako, walikuwa vizuri, ulikuwa hata wewe mwenyewe vizuri. Unatamani kijana ambaye mtanashati ufike mahali fulani, baba unayetegemewa kwenye familia au unategemewa kwenye jamii, kwamba unaweza kuleta matokeo makubwa, lakini ghafla binivu maisha yako yamebadilika, yameharibiwa, kila mmoja anakuchukia. Yaani ukipita watu wanasema huyo fulani hatumtaki. Maana yake nini? Maana yake umemiminwa, ladha yako imepotezwa, harufu yako imeondolewa. Nani wa kurejesha harufu yako? Ni Mungu tu peke yake. Wapendwa, hakuna kitu kingine cha kuweza kurejesha harufu yako zaidi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Mungu aliyekujua akakuweka ndani ya tumbo la mama yako ukazaliwa, hiyo ndio peke yako inafaa kwenye maisha yako, na huyo ndo anaweza kurejesha maisha yako katika hali yake ya kawaida. Mungu wetu, kumbuka nimesema ni Mungu anayerejesha. Namba tatu ya watu wanaoharibu maisha yako, mara ya kwanza tumeona kwamba ni watu wa nyumbani, wa familia, ndio huhusika kuyamimina maisha yako au kuyaharibu maisha yako. Namba mbili tumeona ni marafiki wa karibu na wewe. Namba tatu ni majirani. Tunakaa na majirani, tunazungumza na majirani kwa nia njema, lakini majirani wengine wanaweza kuwa sio wazuri, wakahusika na wenyewe kuyaharibu maisha yako kabisa, wakatumiwa na nguvu za giza kuyaharibu maisha yako kabisa. Kwa wanakumimina, wanakutoa ile haradha yako, unabaki kuwa mtu wa kawaida. Nazo habari njema katika siku ya leo, kama utaamini tukafanya maombi, nataka nikwambie kila kilichopotea kwenye maisha yako Mungu ataenda kurejesha. Nimeona Mungu akiwarejeshea maisha yao yaliyokuwa yameharibiwa, lakini Mungu akayatengeneza. Nimeona watu waliokuwa wamefungwa kama misukule, watu wakirejea kwenye hali zao za kawaida. Nimeona watu waliokuwa wameteswa na nguvu za giza, wameteswa na hali mbaya, Mungu aliweza kuwasaidia. Tumekuwa vijijini kama nilivyoeleza mara ya kwanza, tunaombea watu wamefungwa, hakuna namna, lakini Mungu ni mwaminifu, amewafungua kwa namna ambayo sio ya kawaida. Naona kushukuru mno kwa sadaka yako ambayo umekuwa ukiituma kwa njia moja au nyingine. Hakika Mungu akubariki. Kazi yangu mimi Mungu alivyoniita ni kuwafikia watu waliofungwa na nguvu za giza, na Mungu kupitia mikono hii anawafungua sana. Maana Biblia inasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini pia Biblia imesema kwamba amepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka na zile nguvu za yule adui, wala hamna cha kuwadhuru. Kwa tunaamini uweza na uwepo na mambo mbalimbali kwamba Mungu anaweza kutenda mambo makubwa mtu akamrejesha kwenye hali yake ya kawaida. Mpenzi mtazamaji unasikiliza, naomba unisikilize, uendelee kunisikiliza, uendelee kunisikiliza. Kwa namba mbili tunaona ni waganga. Namba tatu ni watu ambao kinyume na wewe. Wanaweza kuwa sio waganga, sio wachawi, lakini wako kinyume na wewe. Kuna watu ambao hawataki kuona unachokifanya. Kile ukigusa chochote kina kata, wanatamani kile kitu kingekuwa ni cha kwao. Hawa watu ni wabaya. Hawatamani kabisa kuona unapiga hatua. Hawatamani kukuona unataka kununua gari. Hawatamani kukuona unajenga nyumba ya maana. Hawatamani kukuona watoto wako wakienda shule, wakisoma shule za maana. Hawatamani kukuona wewe unaishi maisha fulani ambayo ni mazuri. Wanaanza kushambulia maisha yako. Hawa ni watu ambao wako kinyume na wewe. Wataenda kwa waganga, wataenda kwa wachawi, wataenda kujaribu maisha yako, maana wako kinyume na wewe. Kazi ya shetani ni tatu. Kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kuiba. Kazi ya shetani ni kuchinja. Lakini Yesu anasema kitabu cha Yohana sura ya 10, bali mimi nimekuja wawe na uzima na kisha wanao tele. Naamini katika mchana, siku ya leo Mungu ataenda kurejesha kila kilichopotea. Amekuletea uzima tele. Wakati mwingine mtu unamiminwa afya yako, unakuwa mtu wa magonjwa magonjwa tu. Magonjwa kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwili hauna amani. Maana umeshapandikiziwa vitu kwenye miguu, unasikia vitu vinatembea kwenye shingo, kwenye koo, unasikia vitu vinatembea, maana umeshabaki kasha. Ukishamiminwa unabaki mtu wa kuugua tu, hauna raha katika maisha yako. Lakini Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayerejesha, Mungu anayefungua, Mungu anayetenda yasiyowezekana yanaanza kuwezekana. Namba nyingine, namba 4 ni waongo, wazushi. Unaweza ukajikuta wamesambaza habari mbaya juu ya maisha yako, watu wakakuchukia, ukaanza kunuka harufu. Nafikiri mtazamaji ushawahi kusikia mtu anasema kama huyu jamaa ameshanuka. Maana yake unanuka kwa sababu watu wanakuongea vibaya. Kuna watu wanaweza kuchukia wakaanza kusema maneno ya uongo juu yako. Huyu bwana ni mwizi, huyu bwana, huyu dada ni malaya, huyu dada ni mtu mbaya, wakaanza kuzungumza vibaya tu. Kumbe wanavyofanya hivyo wanakumimina, wanakutoa kwenye chombo kimoja kwenda kwenye chombo kingine, wanakutoa kwenye mioyo ya watu.
Kuna watu ambao anasikia labda kwamba wewe uko vizuri, watu wanakusifia, yani dada huyu ni mtu mzuri sana, dada huyu amesoma, dada huyu anafanya kazi vizuri, ukimwajiri kwenye kampuni yako, kampuni yako itaendelea. Au mtu anasema, anasikia mtu anasema huyu dada ukimpata shamba lako atalisimamia vizuri huyu kaka, yani hanaga matatizo kabisa. Huyu mtu sasa kwa kuwa ni muongo, anatafuta gia ya kukuharibia sifa. Anakusema jamaa, dada huyu hamjui tu ninyi, huyu dada ni malaya, ni mtu mbaya, huyu dada, huyu kaka ni mtu mvivu, hana hata chochote, yani mnamuona tu yuko juu juu. Huyo ni muongo, anatumiwa na adui kwa ajili ya kukumimina maisha yako ndani ya mioyo ya watu. Baadaye unashangaa kabisa kwamba wale watu wanakuchukia kati kama walikuwa wanakupenda. Leo nazo habari njema katika maisha yangu. Nataka uamini haya maneno ninayozungumza na ukachukue hatua. Nitakupa baadaye namba yangu ya simu, utaweza kunipigia simu, tutaweza tukaomba, tukafanya maombi. Kama unapitia kwenye changamoto hiyo, Mungu yuko pamoja kukusaidia. Tumesoma andiko Yeremia sura ya 48 mstari wa 11 na 12 kwamba kumbe kuna kumiminwa kutoka kwenye chombo kimoja kwenda kwenye chombo kingine. Tunashangaa watu umemiminwa, ulikuwa na cheo cha juu, renki ya juu, unashuka tu ghafla. Ulikuwa meneja wa kampuni, ghafla unashangaa umekuwa mtu wa kawaida. Ulikuwa mkurugenzi, ghafla unashangaa watu wameharibu kile kitu ulicho nacho katika maisha yako. Ulikuwa pastor, watu unashangaa mambo yameharibika. Ulikuwa askofu, ghafla watu wanakuinukia na mambo yaliweza kuharibika. Huko ni kumiminwa. Mungu anaona neno juu ya maisha yako katika siku ya leo. Anataka kukubadilisha, hata kurejeshea asili yako, ladha yako iliyopotezwa, harufu yako iliyopotea. Mungu anataka kuirejesha upya tena, watu akakusikie tena, watu akakutafute tena, watu akatamani kusikia habari zako. Haleluya! Naamini mpenzi mtazamaji unanisikiza vizuri kabisa kabisa. Na andiko jingine hapa nataka nikusomee kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27. Mwanzo 27. Hapa kuna andiko moja, nataka nikusomee hapa andiko moja, mstari wa 27. Naomba nisikize mtazamaji wangu hapa. Inasema hivi, huyu alikuwa ni Yakobo anabarikiwa na baba yake Esau. Na ndo upate kujua sasa inakuwaje. Biblia inasema mstari wa 17, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na ya maono ya nchi, ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, atakayekubariki abarikiwe. Huyu ni Yakobo anasogea kwa baba yake. Baba yake bila shaka kama alipomkaribia akasikia harufu ya mavazi yake nzuri, akasema harufu ya mwanangu ni kama shamba alilolipanda Bwana. Maana yake kumbe harufu zetu ndo maana mzee akaanza kutoa baraka nyingi. Harufu yako itaamua hatima ya kupewa baraka na watu. Watu watakutafuta kwa sababu kuna harufu inanukia juu ya maisha yako. Kuna harufu inasikika. Watu wanatamani angalau tu uwepo. Kuna watu yani unaweza unatamani tu kwamba awepo tu, ule uwepo wake tu unajisikia vizuri. Fulani amekuja, unasikia tu vizuri raha fulani hivi ameingia. Na kuna watu kisa fulani amekuja, watu wanakata kona, wanakimbia. Kwa Yakobo anabarikiwa kwa sababu baba yake anafungua kinywa chake kumbariki kwa sababu amesikia harufu nzuri. Dada unayenisikiliza, napozungumza harufu nzuri sio manukato. Usiende ukajipaka manukato kadhani kwamba hiyo ndio harufu nzuri. Nazungumza harufu nzuri ni ile ambayo umezaliwa nayo. Baada ya kuzaliwa ulitoka nayo, ambayo shetani mara nyingi huwa anaifuatilia sana hiyo harufu ili kuweza kuiharibu. Kwa mfano kama mmekusanyika mahali fulani, kuna manukato, kuna nini, baadaye ghafla akaja mtu akaleta akachafua hali ya hewa, akaleta harufu mbaya. Ile harufu iliyokuwa inaendelea mara ya kwanza inaharibika. Tayari kishaharibika ile harufu, inaingia harufu nyingine mbaya. Kwa mfano kitu kimeoza. Ndivyo shetani anavyofanya. Kuna watu wengine wamepakwa mavi, Watu wamepakwa harufu mbaya, watu wakasikia nuksi, mikosi, balaa. Hakuna tena mtu anayekutamani kuwa karibu na wewe. Kama ni mdada ulikuwa unapata wachumba, hawaji tena. Kila mmoja anakuchukia. Kwa nini? Umepakwa harufu mbaya. Harufu mbaya inaweza kuwa ni ya maneno, harufu mbaya inaweza kuwa ni ya matendo. Harufu mbaya ikisha kuingia inaharibu ile harufu yako ya kwanza. Umemiminwa, umeharibiwa future yako. Lakini angalia hapa Yakobo anavyosema, mataifa wakutumikie. Nami naongea na mtu ambaye ananisikiliza leo, Bwana Mungu akatende jambo lisilokuwa la kawaida. Mataifa wakapate kutumikia, baraka za mataifa zikapate kuja, neema ya mataifa ikapate kuja. Mungu akupeleke mahali ambapo ulikuwa hujawahi kufika. Mungu akuvushe mipaka ya nchi yako. Mungu akuvushe mahali ulipokwama kwenda kwenye level nyingine. Mungu akupe neema ya mafanikio, uone baraka zako, watoto wako waone baraka zako za Mungu. Yaani kile ulichokifanya kipate kufanikiwa. Kwa mpenzi mtazamaji, katika siku ya leo nilitamani kushare na wewe hiki kitu kimenisumbua muda mrefu, namna gani shetani anavyoharibu maisha ya watu. Watu wamebaki wa kawaida, hakuna tena mtu anayekupenda wala kukutamani. Why? Kwa sababu ladha yako iliharibiwa. Lakini Yakobo anasema kwamba mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie, uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, atakayekuchukia, atakayekubariki abarikiwe. Nami nasema katika siku ya leo, mataifa wakapata kukutumikia. Mungu akuinulie watu ambao watasikia harufu yako nzuri leo, ladha yako nzuri leo, na watamani kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kukitafuta zaidi na zaidi. Watu wafungue hazina zao kwa ajili ya maisha yako. Watu wafungue hazina zao kwa ajili ya matendo ya baraka zao. Wakupe vitu. Yakobo alipewa vitu, mibaraka ya kila aina. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alisikia harufu nzuri. Lakini maneno pia yanapatikana hapa. Mungu anaenda na harufu. Ukiangalia pia kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari 22 inazungumza maneno haya haya. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena kabla baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mungu alisikia harufu nzuri. Nuhu alipojenga madhabahu akatoa sadaka na Mungu akasikia harufu. Kumbe Mungu anasikiaga harufu zetu, harufu ya manukato, harufu ya sadaka yako. Kuna andiko linasema kwamba Paulo, nimepokea sadaka harufu yenye kibali na harufu yenye manukato. Sadaka yako kumbe mbele za Mungu inakuwa harufu ya kumridhisha Bwana na ya kumpendeza Bwana. Kwa mpenzi mtazamaji unayemtazama na kunisikiliza, nimekufundisha kwa habari ya kutunza harufu na ladha yako. Nimeenda katika vitabu mbalimbali kukuelezea namna gani ambavyo harufu yako inaweza ikamiminwa na ikaharibiwa. Mungu wa mbingu na nchi akupe ufahamu, akupe macho ya rohoni uweze kugundua nini kimeharibika kwenye maisha yako. Na ukishagundua kimeharibika kitu gani, tafadhali chukua hatua, piga simu tuombe, tutakufungua. Iwe kwa njia ya simu. Mungu amekuwa akinitumia sana, naombea, nimeombea, kuna watu niombea wako Marekani, na nashangaa Mungu aliwafungua kwa namna ambayo sio ya kawaida. Nini kilichotokea? Ile Mungu alirejesha kilichokuwa kimepotezwa katika maisha yao. Harufu yako irejee katika jina la Yesu. Ladha yako irejee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna nyota yako ilikuwa imeibiwa, imeharibiwa, maana kazi ya shetani wizi, ameiba nyota yako akaenda kuichezea, akampa mtu mwingine, tutaita ile nyota yako na itarejea kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya Mungu lazima ionekane katika maisha yako, na Mungu atatenda mambo makubwa kabisa kabisa. Nimeona Mungu akiwafungua watu kwa namna ambayo sio ya kawaida. Iwe uko wapi, wewe uko shambani, uko ofisini, uko kazini, uko popote pale, Mungu atakufungua kwa namna ambayo sio ya kawaida. Ladha yako naisemesha ikapate kurejeshwa tena kwa mara nyingine. Watu wakupende, watu watamani kuwa na wewe, watu watamani kukupa vitu vyao vikubwa, watu watamani kutenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Ladha yako ikapate kurejea katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikufunike na Bwana akapate kukubariki katika siku ya leo.
Nikutajie namba kwa wale ambao watatamani kuwasiliana na mimi, unaweza ukapiga simu kwa namba zifuatazo: 0757 96 12 79. Narudia tena 0757 96 12 79. Airtel 0694 01 51 halafu 81. Narudia tena 0694 01 51 81. Kwa wale ambao kwa nchi za nje, hiyo namba ya kwanza unaanza tu na plus au kujumlisha 255 0757 96 12 79. Namba hiyo iko kwenye WhatsApp pia, unaweza ukapiga tukawasiliana. Naomba nikuombee mpenzi mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimefundisha kwa habari ya kutunza ladha katika maisha ya watu na namna ambavyo shetani anaweza kuyamimina maisha yao, lakini kwa jina la Yesu Kristo ninaombea mama mmoja ambaye ananisikia, ananiangalia, kwa kila mahali ambapo alimiminwa kwenye maisha yake, iwe mikono yake ilimiminwa au akili yake ilimiminwa, Mungu nairejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Harufu yake ikarudishwe tena, ladha yake ikarejeshwe tena kwa namna ambayo sio ya kawaida. Ukamguse, ukatende mambo makubwa, yaliyopotea yakapate kuonekana tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa ukuu wako na neema. Ninakushukuru ee Mungu mkuu, maana unaweza na unastahili, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana sana sana, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Promover TV. Mungu akubariki. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.